Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea na safari, akaondoka kwa Ibrahim na zawadi zile alizozibeba ambazo zitatunufaisha sisi endapo tutaendelea kuzifanyia kazi. Anasema Mtume, na wakati nakwenda, faidha biarbaati anharin, nikakutana na mito minne, naharani dhahirani wa naharani batinani, mito miwili inaonekana na mito miwili haionekani. Mito minne kaikuta Rasulullah, mito miwili inaonekana, miwili haionekani. Amma dhahirani fanaharani alfurat wan-Nail. Mito hii miwili ni mto Furat pamoja mto Nile. Mto Nile tributary zake au michirizi yake iko mpaka mbinguni. Wa amma albatinani, na hii mito miwili isiyoonekana, fanaharan fil janna, ni mito ambayo imeelekea peponi. Mtume akaambiwa na Jibril, idhhab waghtasil, nenda pale na ukakoge. Mtume kenda akajiosha vizuri, akanawa uso wake, kanywa maji yale, akaambiwa ghufirta laka ma taqaddama min dhanbik, umesamehewa Muhammad madhambi yako yote uliyotanguliza. Kwa kitendo gani? Ile kitendo cha kunywa maji yale na kujikosha nayo. Mtume anasema tukaondoka. Wakati tunaondoka tukapita katika Baitil Ma'mur, katika hii nyumba ambayo nimeitaja. Akaambiwa Mtume, yadkhulu fil baitil ma'muri kulla yawmin 70,000 malakin wa idha kharaju lam yaudun. Kila siku Muhammad katika hii nyumba Baitil Ma'mur anaoneshwa nyumba hiyo huingia kila leo malaika 70,000, na hawa malaika hufanya ibada katika siku hiyo, wakitoka katika siku hiyo hawarudi tena, wanakuja malaika wengine siku nyingine. Kwa hiyo siku kama ya leo waliingia malaika, au siku ya leo waliingia malaika katika Baitu Maamur, wakitoka malaika hawa huwa hawarudi tena, wanakuja malaika wengine wanasali, wanafanya ibada mle. Hutoka malaika hao hawarudi tena, wanakuja malaika wengine wanasali, wanafanya ibada zao. Ndio maana malaika walimwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hivi Mola utajaliaje huko mwenye kukufisidi, mwenye kumwaga damu, mwenye kwa nini ujalie hao wakati sisi tunakusabih, tunakutukuza? Ndio hapa wanaingia wanafanya ibada zao, wanatoka, wanaingia wanakuja wengine kila leo, na wakitoka hao huwa hawarudi tena, na huingia kila siku malaika 70,000 ila antakuma saa. Mtume kaingia katika masjidi hiyo akasali raka mbili pamoja na Jibril, wakatoka zao. Wakati wanakwenda, Mtume anasema fasamia sautan, akasikia sauti, ya Rabbi aina alladhi wa'adtani laqad kathurat alayya aljinani wa anhari wallabani walkhamri wa huru al'ini wallarika wa kulli shay. Wako wapi Mwenyezi Mungu uliokuwa umeniahidi? Wallahi kumeshazidi huku mabustani yangu, wanawake wangu, watoto wangu, mazuri ya huku yameshazidi. Alafu anasikia intadhir wa'adtuk, nimekuahidi, nimekuahidi, subiri. Mtume akauliza ma hadha saut, sauti ya nini? Kaambiwa sautul janna, sauti ya pepo hiyo. Akenda mpaka katika maeneo ya pepo, anasema fa idha bi khazaini janna, nikamkuta mshika funguo wa peponi, yuqalu lahu Ridwan, jina lake akiitwa Ridwan. Akamsalimia malaika yule. Baada ya kumsalimia yule mwanamke, yule malaika akamwambia, ya Muhammad, wallahi ma amarani rabbi an aftaha albaba li ahadin ghayraka ya Muhammad, Mola wangu kaniamrisha nisiufungue mlango wa peponi kwa yeyote zaidi yako wewe Muhammad. Mtume kafurahi, mtu wa mwanzo, awwalu man yadkhulu fil janna huwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa mwanzo atakaingia peponi atakuwa ni mtume. Mtume baada kidogo, fasamia mishya, akasikia sauti ya mwendo katika pepo, akauliza wama hadhihi almishya, mwendo gani huo mnaosikia huko peponi na mwendo wa nani? Akaambiwa fatilka mishyatu Bilal ibn Rabah, huo ni mwendo wa Bilal. Mtume akasema qad faza Bilal, Bilal amefaulu, mtu mweusi. Na Mtume anasema mkienda safari zenu zozote wachukueni watu weusi.
Safari zozote min baid, wachukueni watu weusi, wachukueni watu weusi, liannahum afdalu wa akramu inda Allah bi thalathati rijal. Watu watatu Mtume anasema ni hao ni bora: Luqman al-Hakim, Mahja Maula Umar ibn al-Khattab, Bilal ibn Rabah. Watu weusi walikuwa watatu hao. Ni watu bora kabisa. Na hata Qur'ani ipo sura ya mtu mweusi, Suratul Luqman. Yule bwana tunaambiwa na ulama usiri ya kwamba alikuwa ni mtu mweusi. Mtu mweusi. Zipo aqwalat, nenda kasome. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nikasogea mbele. Baada ya kusogea mbele nikamkuta mwanamke kakaa katika sehemu ya mlango wa pepo. Akauliza, wama hadhihi almar'a, waman hadhihi almar'a, mwanamke gani huyu? Mtume akamwambia nenda kamuulize. Akaenda kumuuliza, akasema yule mwanamke, mimi ni mke wa Zaid ibn Haritha, mke wake mimi. Najua Zaid ibn Haritha ni mtu ambaye alikosa bahati ya kupata mke. Mke aliyemuoa Zainab bintu Jahsh alikuja mwisho akamkataa. Mtume ndo akaja akamuoa Zainab. Kwa hiyo Allah kwa kitendo kile akamwandalia mkewe katika pepo. Kwa hiyo Zaid ibn al-Harith basi atakuja kukutana na mke wake huyu ataporudi kwa Mola wake. Mtume anasema nikasogea mbele, nikakutana na wanawake wako chini ya mti, nikaenda nikauliza, man antunna, nyinyi ni kina nane? Wale wanawake wakasema sisi ndio wale waladaina mazid, na juu yetu kuna ziada. Kuna watu wataingizwa peponi, Mwenyezi Mungu atakuwa anawazidishia na kuwazidishia na tena miongoni mwa ziada hiyo wanawake wanapelekwa, wanawake wa hurul ain ka amthali lu'lu'il maknun, takuwa wanazidishiwa wanawake. Hakuna mtu asokuwa anapenda wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, hakuna mtu asiyopenda wanawake, kila mmoja wetu anapenda wanawake. Wewe kwa uwapendi wanawake, sijui tutakuweka katika hesabu za watu gani. Kila mmoja anapenda, lakini wewe una limit katika hayo mapenzi yako. Penda, lakini mwisho wako wawe wanne tena wa halali. Sio unapenda wakati ndoa za kijana hujaoa. Ndugu yangu, bado wewe usije ukaja ukapenda wakati hujaoa. Subiri wakati ufike uingie katika ndoa. Ndio hapo mapenzi yamefaradhishwa kwako. Lakini sio tena mumekaa huko miaka alafu tena yani tamilu ilaihi wa yamilu, yani tamilu ilaihi wa yamilu ilaihi. Mwanamke anamili kwako miaka yote na ule mwanamume hakuna mapenzi hayo. Mmoja anasema lam ara lilmutahabbina ahsan wa afdalu shay'in indahuma kaziwaj, sikuona kwa wenye kupendana wawili kizuri na bora kwao kama ndoa. Basi Mtume akasogea mbele, akasikia sauti mbaya, akauliza sauti ya nani? Sauti ya nini? Akaambiwa hiyo ni sauti ya moto. Wakaenda mpaka katika moto, wakifika akamwona khazainun nar ambaye ni Malik. Mtume akasalimiana naye, lakini ule malaika hakuonyesha furaha wala hakuonyesha tabasamu. Baada ya kusalimiana naye akaondoka. Mtume akamuuliza Jibril, mbona huyu hacheki kama malaika wengine waliokuwa wanacheka? Kaniajabisha. Mtume akaambiwa huyu malaika, lau dhahaka alaik, lau dhahika alaik la dhahika ala kulli anba min salaf al-anba, angelicheka kwa mitume wengine wote kabla yako. Yani kama alikuwa anapaswa kucheka alikuwa acheke kwako huyu Muhammad, lakini huyu malaika hacheki. Ataingizaje watu peponi, motoni huku anacheka? Nyinyi watu wa motoni, twendeni peponi. Hakuna kitu hicho. Lazima sharti ya mwenye kutoa adhabu akasirike. Ili utoe adhabu sharti ukasirike. Huwezi kumpa adhabu huku unacheka. Babu kaa vizuri bwana, mimi nataka nikubeba koravo. Hakuna kitu hicho bwana. Sharti ukasirike. Kikasirika sasa yule mpigwaji ataona yes, sasa mtu huyu amekasirika. Lakini akiona huyu mwalimu mwenyewe anafanya uchepe uchepe huyu, na yeye mtoto ataleta uchepe uchepe. Kwa hiyo lazima nani huyu Malik Hazain wa motoni asicheke. Mtume kaendelea na safari. Akati anakwenda mbele ya safari, Mtume wakafika katika Sidratul Muntaha. Anasema Mtume, nimefika katika Sidratul Muntaha nikaona jani, nikaambiwa na Jibril kila mwanadamu hapa ana jina lake. Kwa hiyo kila mwanadamu katika ulimwengu huu ana jina lake. Likikatika jani hilo, na tunaambiwa ndio umekatika maisha yako ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea mbele, akampata Jibril kabadilika umbile lake lote lile la kibinadamu, amebadilika akawa yule malaika mwenyewe. Sasa ndo aya zikasema walaqad raahu nazlatan ukhra, na alimuona kwa mara nyingine tena.
Inda sidratil muntaha, mbele ya sidratil muntaha, pale katika sidra alimuona Mtume. Anasema lahu 600 janahin, nimemwona na mabawa 600, ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ardh, kutoka ubawa mpaka ubawa mwingine mfano wa mbingu na ardhi, mrefu kweli kweli, na umbali wa mbingu na ardhi bi 500 amin, ni mwendo wa miaka 500. Kwa hiyo sasa ubawa wake huyu malaika mpaka ubawa mwingine ni mwendo huo wa miaka 500, maana umbali wake ni mbingu na ardhi. Lakini Mtume anasema faraaituhu kalhilthil bali, kalhilsil bali, nikamwona amenyong'onyea kabisa kama loroanishwa. Akamwambia Muhammad, idhhab, nenda wewe, mimi nipo hapa. Akamwambia fakaifa alhabibu yatruku habibahu ala hadhihi almak, vipi mpenzi anamwacha mpenzi sehemu hii? Akamwambia Muhammad, in ikhtauta, wewe ukipiga hatua dhahabta, utakwenda, wa in ikhtautu, mimi nikipiga hatua iktaratu, nitaungua. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum, sisi malaika tuna position zetu, mwisho wetu tunapo, kila malaika na mwisho wake. Mimi hapa nilipofika malaika wengine hawafiki, kwa hiyo huko kunakoendelea sifiki tena, nikisogea hapo tunaungua. Nenda Muhammad. Fajaa as-siha au sahab, kikaja kama kiwingu kikampakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikawa kinakwenda. Mtume wakati anakwenda, fasamia mikradhul kalam, akasikia michuno ya kalamu. Naam, awwalu shay'in khulika fi alalam alqalam, kitu cha mwanzo kuumbwa ulimwenguni ni kalamu. Kalamu Mwenyezi Mungu akaiambia uktub, kalamu ikasema wama aktub, andika nini niandike? Mwenyezi Mungu akamwambia uktub ma qad kana wa ma yakunu wa ma sayakun, andika mambo yaliyopo na yale yatakayokuwepo na yale ambayo yashapita, andika. Kwa hiyo yale kalamu inaandika, ndio maana nun wal qalami wa ma yasturun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, akifika mbele fatanawarat alaihi nur, Mtume anasema fatanawarat liya nur, mwangaza mkali nikaanza kuona, nikaanza kusema attahiyatu lillah at-tayyibatu as-salawatu, nikaanza kusema maneno hayo. Mara nikasikia sauti, assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, maamkizi mema yaende kwa Allah aliye mzuri. Mtume katoa tahia. Baada ya pale Mwenyezi Mungu akamwambia assalamu alaika, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume wangu Muhammad, Muhammad muayyad, nabii wangu, wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume alikuwa mchoyo, hakuitikia wa alayya, amani hiyo iwe juu yangu, wala hakusema wa alaikumus salam, lianna Allaha huwa salamu la yarudda alayhi salamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni salamu, vipi utamrejeshia salamu? Wala hakusema wa alaikumus salam. Aliitikia vipi? Wa alaina wa ala ibadillahi salihin, amani hiyo ulionitakia iwe ni dhidi yangu mimi mtume pamoja na mitume wote nyuma yangu pamoja na waja wema. Kwa hiyo waja wema wote wana salamu kutoka kwa Allah, sharti uwe mja mwema. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Subhanallah. Mtume anaambiwa ndio ile tahiyatu tunayosoma katika sala, tahiyatu lillah almubarakatu at-tayyiba salawat, salamu alayka ayuha nabiyu rahmatullah wa barakatuh, salamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Malaika wakasema vipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii yote imekuja katika sala yote hii. Waliotoa shahada ile ilikuwa ni malaika, wakashuhudia kwamba Allah ni mmoja, wakashuhudia Muhammad ndio mtume wake. Mtume akafardhishiwa sala 50, Allah akamwambia wewe na umma wako. Mtume karudi kwa Jibril, Jibril akamkuta njiani akamwambia turudi sasa. Wakati wanarudi mpaka mbingu ya sita, Musa akamuuliza njoo Muhammad, ma faala bika rabbuk, Mola wako kakufanyia nini? Akamwambia furdha alayya 50 salawati, nimefaradhishiwa sala 50. Akamwambia irji ila rabbik thumma salhu takhfif, rudi Muhammad kwa Mola wako, kamwambia kupunguzie. Laqad jurribtu qablaka ya Muhammad, nimejaribiwa mimi kwa watu wako. Laqad taajila li ummati almuajila, walishindwa watu wangu kufanya. Rudi Muhammad. Mtume karudi, zikapunguzwa 5. Akaambiwa na Musa rudi tena, bado nyingi. Karudi na tena na tena mpaka zikabaki 5. Musa anamwambia bado rudi Muhammad, mimi nilijaribiwa hivyo hivyo. Musa pia alipewa rakaa 2.
Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Hapa anaambiwa Musa isimamishe sala. Kwa hiyo Musa naye alifaradhishiwa sala, lakini sharti ya sala yake asali katika ardhi yake tu, asiswali katika ardhi nyingine. Sala asali ardhi yake tu ndio iliyotoharishwa kwa Musa, si sehemu nyingine. Iliwashinda watu wake, tena zilikuwa rakaa mbili tu. Mtu akienda mbali na ardhi ile, kwa hiyo ikifika muda wa sala arudi. Watu walishindwa kusali, alishindwa. Sasa Musa anasema mimi nilishindwa na kaumu yangu, Muhammad rudi, watu wako hatuweza. Lakini Mtume anasema alfitratu khamsa, fitra ni tano katika Uislamu. Mimi nimepewa mambo matano ambayo hakupewa mtu mwingine, mtume mwingine yeyote zaidi yangu mimi. Mmoja katika hayo, ju'iltu liyal ard tahara, imefanywa hii ardhi kuwa ni tahara wa masjida, na msikiti, popote unaweza kaswali. Nenda kasome katika kitabu cha Umdatu Ahkam, hadith sahihi al-Bukhari, hadith namba 52 au 59. Nenda kasome kitabu kile Umdatu, utakutana naye. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad raja'tu ila Allahi hatta stahyaitu, nimerudi kwa Allah mpaka naona haya tena kurudi. Basi Musa, hizi hizi tano zitatosha. Allah akasema raditu wa khaffaftu an ibadi. Allah, nimeridhika hizo sala tano na nimeshapunguza kwa watu wangu. Man adda farida fakaannama adda ashara farida wa man adda khamsa farida fakaannama adda 50 farida. Mwenye kutimiza sala moja tu basi Mungu kama anamwandikia katimiza 10, mwenye kutimiza tano ameandikiwa 50. Kwa hiyo usiache kuswali ili uzikumbe zote 50. Mtume akarudi ardhini, akapita Baitul Maqdis, safari ikaelekea zake Makka, kurudi kwao sasa. Mtume wakati anarudi njiani akakutana na kundi la watu linalotoka pale Palestina linaelekea Makka. Hawa ni watu wa Makka, kwa hiyo wanarudi kwao. Na kuelekea Palestina ni safari ya kwenda mwezi mzima, na kurudi Palestina ni safari ya kurudi mwezi mzima. Kwa hiyo ni safari refu kwenda Palestina na kurudi mwezi mzima, ni siku 30 hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaliona ile kundi. Mtume akasema hawa watu wangu hawa. Baada ya kusema hiyo, wale watu wakasikia sauti ya Muhammad. Mtume anasema kutokamana na ile harwala, haraka tulopita, kulikuwa kuna chungu cha maji kikaanguka kikavunjika maji yale. Anasema nikamkuta ngamia mguu wake umevunjika. Mimi nikaendelea na safari. Akafika Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kulala. Usriya wa uid wa lam yazal firashuhu dafia, kapelekwa karejeshwa, kitanda chake bado kimoto Mtume. Subhanallah, yani laylan jun'u layl ba'd al-layl. Safari yote sisi tulikuwepo jana na leo, lakini Mtume kapelekwa karejeshwa, lakini anarejeshwa bado kitanda kimoto, kama kilibonyea bado kule kubonyea hakujarudi juu, kakuta huko vile vile Rasulullah. Akalala tena Mtume mpaka akapambukiwa asubuhi, akakaa katika mistaba. Akaja Ummu Hani, Ummu Hani akamwambia Muhammad una nini? Akamwambia usriya billail, jana nimepelekwa. Akamwambia ila aina min masjidil haram ila masjidil aqsa, metoka hapa Makka mmeenda Palestina. Akamwambia kisha Muhammad umeamka papa? Akamwambia naam. Ummu Hani akamhami akamwambia la tukhbiruhu ahad, usimweleze mtu, sayukadhibunak, watakuja kukukadhibisha Muhammad, usiwaeleze watu. Mtume anasema lazima niwaeleze, la ukhbiru, nitawaeleza tu watu. Ile amekaa anawaza vipi atawaeleza watu. Akapita Abu Jahl, ya Muhammad hal min jadid. Abu Jahl anamwona Mtume kakaa katika ule mtindo wa kama ana mawazo hivi. Muhammad unajipya kwani? Mbona uko hivyo? Naam. Mtume akamwambia naam, ninalo jipya. Akamwambia wama jipya gani? Akamwambia usriya bille, jana nimepelekwa. Akamwambia ila aina, umepelekwa wapi Muhammad? Min masjidil haram ila masjidil aqsa. Metolewa kule, metolewa hapa masjidil haram, kapelekwa masjidil aqsa. Yule bwana anapajua Masjidil Aqsa umbali wake. Akamwambia thumma asbaha baina dhuhurina, kisha umeamka hapa hapa Muhammad. Akamwambia naam, thumma asbahtu huna, nimeamka hapa hapa mimi. Akamwambia subhana, satukhbiru nnasi bima akhbartani ya Muhammad. Hivi subiri kwanza, subiri usende mbali, utawaeleza watu unaoniambia hapa. Yaweza mimi nikienda nikawaambia watu wasiamini, sasa we utawaambia watu? Mtume akasema ndiyo, waite. Yule bwana akatoka na kibeni. Unajua kuna wale watu wanataka mtu fulani aibike tu, ndio akina Abu adhalilike, yeye ndio furaha yake. Wako watu hao wanakukalia red made, yani kaingia chaka tu, yeye ndo anapenya kule. Basi Akatafuta kibe, ya Bani Fihr, ya Bani Ka'b, ya Bani Mustalik, ya wote akawaita, wakakusanyika watu pale, ukoo na koo tele zikakusanyika. Mtume akaja pale akamwambia, haya Muhammad, waeleze. Mtume akasema, usriya billail, jana nimepelekwa ila aina min masjidil haram ila masjidil aqsa, mmetoka hapa nikapelekwa Palestina. Wale watu akamwambia, thumma asbaha baina adhhurina, umeamka hapa hapa kisha Muhammad. Mtume akasema naam, thumma asbahtu huna, kisha mmeamka hapa hapa. Wale watu wakasema, anta sahirun ya Muhammad, we mchawi Muhammad, wewe utaendaje safari mwezi mzima na utarudi mwezi mzima? Basi subiri, kama ulienda kweli, sif lana almasjid, tusifie msikiti, tutakujua sasa kama kweli ulikwenda. Mtume akaanza kusifu baban bibabin, nafidhatan binafidhati, kaanza kusifu jidaran bijidarin, haitun biha, kuta kwa kuta, mlango kwa mlango, dirisha. Sasa ikafika stage Mtume akasahau. Kwanza Mtume hakwenda pale msikitini kwenda kusoma milango ya msikiti au hakwenda kwa eti Sheikh Hassan, wewe unajua idadi ya mifereji iko mingapi kule? Hajui Sheikh Hassan, miaka yote iko. Miaka yote, kwa sababu hawezi kutambua. Na unaweza ukamkwaa mtu barabarani ukamwambia, bwana nikwambie, nikuuliza swali moja. Wewe unaswali sana ule msikiti. Anaswali sana mimi pale. Mimi ndo muumini mkubwa pale. Hebu niambie msikiti ule una nguzo ngapi? Sita. Sita, wallahi la sita. Kumbe zipo nne tu hizi. Anaweza kukuambia ziko sita, ukamwambia zipo nne ndugu yangu, sita ziko. Anazungumza ikakutokuwa na uhakika. Basi Mtume hakwenda kuhesabu mafeni pale, wala hakwenda kuhesabu milango wala madirisha. Sasa Mtume kabidi awaaminishe kwa kuwatajia yale aliyoyaona. Sasa wakati anawatajia akafika mahala kwa kwama, Mtume anasema thumma jalla li Allahu kasurra fakana uhadithuhum bitilka surra, Mwenyezi Mungu akanijalia kama television, nikawa ninawaelezea kwa kuona kabisa ule msikiti kutokamana na ile television aloniletea Allah jalla jalalu. Wale watu wakikaa du, asifatu haq walakinna man wasafa sifa kadhab, sifa ni kweli lakini msifiaji muongo. So anamwambia maneno haya. Lakini anaye huyu kuna kijana anaitwa Abu Bakr, kila anachosema Sadiq Sadiq, tumfuateni Abu Bakr. Watu wakamfuata Abu Bakr as-Siddiq. Bwana Muhammad katuambia kapelekwa safari ya usiku bwana. Halafu kapambuka hapa hapa kapelekwa kule Palestina, safari mwezi mzima. Abu Bakar akasema inni usaddiquhu bi khabarin min ab'ada min dhalik, mimi ninamwamini Muhammad hata kama habari ya hapo ninamwamini. Wale wakasema wewe Muhammad kashakuroga zamani wewe, tunajua. Wakaenda kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yale. Mtume Abu Bakar akasema inni usaddikuka bi khabarin minas sama, mimi ninakuamini hata kama utaniambia umeenda mbinguni. Mtume akamwambia kweli nimepelekwa mpaka mbinguni. Watu wakasema kadhib kadhib. Kuna baadhi ya watu wakartadi. Akasema wale bwana wakamwambia njiani kuna watu wetu wanarudi, lini watafika hapa Muhammad? Mtume akasema watafika hapa siku fulani na wataingia magharibi. Na tena wakirudi watu hao waulizeni, hawakusikia sauti yangu? Walikuwa wanachungu kikavunjika na kumwagika maji yake, wanangamia mguu wake ngamia huyo umebomoka au umevunjika. Waulizeni, hawakuyaona hayo na hawanayo? Basi ikawa ni kile kipindi cha kutega sasa, ule muda ufike, kutimu tu muda, watu hiya talaat, msafara huu hapo unachomoza. Muhammad kasema kweli ule muda. Baada ya kufika wale mabwana wakaulizwa, subirini tu waulize kwanza, hivi mna chungu wakati mnarudi safari yenu mumsikia sauti ya Muhammad? Wakasema tulisikia Muhammad anapita, sauti yake tulisikia, tukapata ajabu, Muhammad anakujaje huku na mtu ambaye hakuwahi kufika hata siku moja katika umri wake, miaka yote 40 aliyoitumia hapa Makka, tukapata ajabu kusikia sauti yake. Anasema tukasikia tena tuna chungu chetu cha maji kimevunjika. Wale wote wanasadiki. Akamwambia haya, muna mnyama aliyevunjika mguu? Wakasema ndio, mnyama huyo hapa alipigana na mwenziwe, mguu wake ukavunjika.
Wale wakamwelekea Mtume wakasema, du, yule jamaa si poa yule. Yule mchawi kweli kweli. Basi watu wakaritadi, kama kule Taif kuna watu walikuwa washaslimu tayari, wale watu wa Taif wakaritadi, wakarudi katika dini zao zile zile za zamani, kwa sababu wanaamini mtume wetu ni muongo. Basi mtume akawa anawaza namna gani anaweza akazisali zile sala. Baada ya kitendo kile, Jibril akaja akampeleka msikitini na akamfundisha namna gani ya kusali. Mtume anasema, amani Jibril marratain, Jibril kanifanya mimi kiongozi wake, Jibril kawa kiongozi wangu, imamu wangu mara mbili, moja kule katika Baitul Maqdis, hii ni mara ya pili ananifundisha kuziswali zile sala tano alizopewa na Allah. Sala alfajiri utasali hivi, adhuhuri hivi, la asiri, magharibi na isha. Kafundishwa Mtume sala zote zile. Basi Mtume akasema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama nilivyokuwa nikisali mimi. Sala peke yake mtu ameenda kuichukua, zaka, haji, saum kaletewa ardhini, lakini swala kaifuata huko tena. Basi lailan, katika usiku mdogo tu ndo imefaradhishwa swala, usiku mdogo tu wakupwesa ukafumbua macho, basi ni kitendo cha kufaradhishwa sala hizi tunazoswali leo, watu wanazipuuza. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, waambie watu wako wasali, wasiache hiyo sala, wawe na subra. Mambo mengine Allah ndio atakuandikia yeye. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, awalu ma yuhasabu alayhi alabdu yawm alqiyama as-sala, kitu cha mwanzo atahesabiwa mtu kesho kiyama ni sala. In fasadat fasada sairu amali, ikiwa mbovu sala hiyo matendo yake mengine yote mabovu. Wa in saluhat salaha sairu amali, ikiwa nzima sala yake hiyo saluha, matendo yake yote atakuwa mazuri. Basi sala, as-sala imaduddin, faman tarakaha taraka ad-din, faman hadamaha hadama ad-din, faman aqamaha aqama ad-din. Mwenye kuisimamisha kasimamisha dini, mwenye kuivunja kavunja dini, mwenye kuiacha kaiacha dini. Kwa hiyo watu wasiache sala. Alfarqu bainana wa baina alkafir as-sala, utofauti wetu sisi na waliokuwa si Waislamu ni swali. Madam tumekuwa Waislamu, basi tuitekeleze sala hii aliyokwenda kuichukua Mtume kama zawadi kwetu. Nimezungumza mengi sana, yale ambayo nimepita katika makosa. Wazazi wangu wapo hapa, alhamdulillah, na wao wana ilmu, wameona mengi. Ikiwa nimepita kitu nimekosea, mtanisameh, meno yangu hayajatulia na kukazana kama ya simba. Kwa hiyo kama kuna udhuru, kuna kosa, mtanipa udhuru, mtanisameh. Na vijana wengine ninawapa challenge na wao warudi madarasani wasome wakiandamana na vitu viwili, adab pamoja na ilmu. Wawe na adabu pamoja na waisome elimu. Tuliambiwa sisi nuallimu al-adab qabla an nuallim al-ilm. Tulijifunza kwanza adabu sisi kabla ya kuisoma elimu. Kwa hiyo sharti kwanza iwe ni adab. Hata Imamu Malik anaambiwa na mamake, idhhab ila Rabi'atu ar-ra'i thumma ta'addab alayhi thumma ta'allum alayhi adabihi qabla ilmi. Nenda mwanangu, Imamu Malik anaambiwa nenda kasome kwa Rabi'atu Rai, soma adabu kwanza, soma adabu tu, kisha baadaye utasoma elimu. Kwa hiyo sharti elimu tunazozisoma ziandamane na adabu. Kwa kitendo hicho Mungu atatusalihishia matatizo tulionayo katika ulimwengu wa leo uliokosa adabu, na ilmu zetu zitakuwa ni nzuri, na Mwenyezi Mungu atatutengenezea yale matendo yetu mema tunayoyatenda kila leo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzal mustaghfirina wa najat at-taibin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami'i hajatina. Rabbana la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajata min hawaij ad-dunya wa adhab al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.